Wakazi wa Ukunda walijimwaya barabarani na kusitisha shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Mombasa Lungalunga, wakazi wakilalamikia vichapo walivyopokea kutoka kwa maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo. Kovu na majeraha waliopata yakiashiria namna walivyopokea mijeledi ya walinda usalama.
Kupigwa ama kupigwa.
Uharibifu wa mali mkubwa ukitokea, wenyeji wakikadiria hasara kutokana na msako wa polisi.
Mbona mnakuja kutusumbua mpaka kwa nyumba, kwa mabiashara yetu? Ha? Mnataka sisi tufanye nini?
Ana command OCS, whatever, mtu akishikwa achukue pesa.
Mbunge wa Msambweni Suleiman Dori akijipata pabaya katika sokomoko hiyo, viongozi wakihimiza njia bora za kukabili uhalifu.
Misako ya kipuuzi na ya kijinga, wacha tuyaite ya kipuuzi na kijinga, yakome katika eneo bunge la Msambweni.
Na makamu wa rais azungumze na vitengo vya sheria ili kuweze kuwa na uwiano na uhusiano bora.
Wenyeji wakipendekeza uhamisho wa OCPD wa Msambweni, wakisema kwamba amewahangaisha vya kutosha.
Tunatafuta suluhisho. Tumesema OCPD aende na wale wengine, ndivyo eh? Basi.
Kiini cha msako wa polisi ni kusaka bunduki mbili zilizoibwa kutoka kwa maafisa wa usalama waliouawa katika shambulizi la kanisa la ACK Ukunda mwezi mmoja uliopita, pamoja na mauaji ya wafanyikazi wawili wa chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa tawi la Kwale majuma mawili yaliyopita.
Mtatueleza ili tuwe na ufahamu sababu ya sisi watu wa Magoto kupigwa, sababu tuliiba bunduki.
So naomba tuwe pamoja, to share information.
Yale ambayo mmeyataja ni specific na yatatatuliwa kulingana na specificity yao, kwa sababu ni isolated.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kwale Kenneth Kimani ameomba radhi wenyeji na kutaka ushirikiano baina ya jamii na vitengo vya usalama.
Iko service mahali haikuwa mzuri jana, hiyo yote tunarekebisha. Kwa hivyo watu wa watulivu, na hapo tutarekebisha mahali tutaweza, lakini utakuwa na kikao na wakubwa wenu hapa, viongozi wote, ili tuamue hatua gani tutachukua ila immediately.
Wanachohitaji zaidi wenyeji katika eneo la Ukunda ni kupata usalama hitajika, bali si vichapo wanavyopata kila uchao kutoka kwa maafisa usalama, na wakitaka wahalifu kunaswa. Niki Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale.